Kupitia mkutano huu ni dhahiri tunakwenda kutekeleza azma, dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba chini ya uongozi wake aweze kuimarisha usawa wa kijinsia katika siasa, na inaendana moja kwa moja na ile hotuba aliyotoa mwezi wa 9 2021 kwenye mkutano wake wa kwanza wa UN General Assembly. Sasa kwa ufupi ni kwamba japokuwa tumepiga hatua kubwa, lakini bado ushiriki wa Watanzania, ushiriki wa wanawake kwenye nafasi ya kisiasa uko chini sana. Kwa mimi nitakupa tu takwimu kwa ufupi, lakini baadaye tutadadavua. Tukianza kwenye ngazi ya vitongoji, tuna wenye viti wa vitongoji 58,441. Hawa ni wenye viti wa vitongoji. Kati ya hao wanawake ni 4117 tu, yani asilimia 6.7. Tukija kwenye wenye viti wa mitaa, tuna wenye viti wa mitaa jumla 4117. Kati ya hao wanawake ni 528 tu, yani asilimia 12.6. Tukija kwenye wenye viti wa vijiji, tuna jumla wenye viti wa vijiji 11,915. Wanawake ni 246 tu, yani ni asilimia 2.1. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaweza tukaona kwamba japokuwa tumepiga hatua, lakini hali ni mbaya. Unapokuwa una ngazi ya wenye viti wa vijiji asilimia 2.1 peke yake ndio wanawake. Hii wizara mnabeba masuala yote ya ukatili wa kijinsia, maendeleo ya wanawake, haki za ardhi, mirathi, sijui sheria nini. Sasa wakina nani ambao watakuwa watetezi wa wanawake iwapo kwenye vile vikao kuanzia ngazi ya kijiji wanawake wenyewe hawapo? Tukija kwenye ngazi ya udiwani, angalau kuna viti maalum, lakini wanawake kwenye kata ni asilimia ndogo sana. Tukija kwenye sisi ngazi ya wabunge, tuna jumla ya wabunge kwenye majimbo 264, ni majimbo 26 tu ambao wapo wanawake, ambao ni sawa sawa na asilimia 9.1. Wabunge wa viti maalum tuna ile asilimia 30 ya kikatiba, na ndio maana Tanzania tuna jumla ya wastani takriban asilimia 36.86 ya wabunge wanawake. Lakini pata picha, tungekuwa hatuna viti maalum. Ina maana tungekuwa hatuna viti maalum, tungekuwa na 9.1. Vivyo hivyo ngazi ya madiwani. Kwa hiyo kati ya vitu vikubwa hapa tunapoongelea usawa wa kijinsia katika siasa, bado kuna changamoto kubwa. Lakini kwenye udiwani kuna viti maalum ambayo imewekwa asilimia. Kwenye ubunge kuna viti maalum ambayo imewekwa asilimia. Lakini ngazi ile ya chini, vitongoji, mitaa, vijiji, hakuna asilimia ambayo imewekwa. Kwa hivyo hiyo tayari ni kati ya vitu ambavyo lazima tuvipiganie, na tukizingatia kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka kesho wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni kama vile muda umeshatutupa mkono, lakini kwa madam serikali imeamua kubeba ajenda hii, nadhani tutaenda kwa kasi. Sasa jambo jingine nitalisema tu kwa haraka kwa ajili ya uwepo wako. Changamoto kubwa zilizopo ni kwamba yani mazingira rafiki kwa ajili ya wanawake kugombea. Mathalan, leo hii tukisema madiwani wa viti maalum waende kugombea kwenye kata, au wabunge wa viti maalum waende kugombea kwenye majimbo, au wanawake waende kugombea kwenye majimbo, hakuna mfumo ndani ya vyama kulazimisha vyama kwamba lazima kuwe kuna asilimia kadhaa ya wagombea lazima wawe wanawake. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja, japokuwa sheria inasema vyama vitafanya uteuzi kwa kuzingatia usawa wa kijinsia, kwa sababu hakuna asilimia candidate quota, unakuta hata akiteuliwa mmoja, hata akiteuliwa wawili, wameshakidhi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tuliangalie. Lakini jingine kwa haraka haraka, vyama vya siasa havina sera za jinsia. Sera za jinsia ni muhimu sana kwa vyama vya siasa, kwa sababu pale ambapo mwanamke awe ni kiongozi ndani ya chama ama jumuiya zake, au ni mwanachama, au tayari ni kiongozi, ni mbunge, diwani, mwenyekiti wa kijiji ama mjumbe wa serikali za mitaa, chochote kile, anapopata unyanyasaji wa kijinsia ambao unaendana na kisiasa, anaenda kulalamika wapi? Lazima kuwe kuna mfumo. Nitaelezea baadaye kwa kirefu kwa nini nasema hivyo, kwa sababu kama hakuna, Unakuta hawalalamiki. Kwa hiyo badala yake vile vitu havifanyiwi kazi, inawadhoofisha, inawarudisha nyuma. Na wanawake wengine wanapoona wengine wanafanyiwa vitu hakuna action, ina maana inafifisha jitihada za wanawake kujitokeza kugombea kwenye siasa.